Karibu Azam Bagamoyo Sugar Limited, kiwanda cha kuzalisha sukari kilichopo kata ya Makurunge wilayani Bagamoyo, na leo hii tunakuletea sehemu ya pili ya kipindi chetu tukiangazia hatua za upandaji miwa mpaka upatikanaji wa sukari. Safari ya sukari huanzia shambani, ambapo katika kiwanda hiki cha sukari cha Azam Bagamoyo hutumia miwa kutoka katika shamba la kisasa lililopo hapa hapa Bagamoyo.
Hii ni shade net nursery, maana yake ndio sehemu ambayo ya kuzalisha miche ya miwa, mbegu za miwa kwa maana ya miche. Kwa hiyo hii miche inayochukuliwa hapa inapelekwa shambani. Ikitoka hapa kwenye foundation nursery ikienda shambani inakuwa tena iko kwenye stage ile ya foundation nursery. Sasa from foundation nursery inaenda stage nyingine, inapitia treatment, hot water treatment. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo hakuna njia yoyote ya rahisi ya kuweza kucontrol hayo magonjwa isipokuwa kuna method moja tu ambayo inaweza ikacontrol hayo magonjwa, ambayo ni njia ipi? Ni hot water treatment. Kwa hiyo from foundation nursery inapitia hatua ya hot water treatment. Baada ya kufanya hot water treatment ina graduate inaenda nursery A, ile mbegu. From nursery A ile mbegu ikishakuwa baada ya miezi 6, miezi 7 ile mbegu inavunwa inaenda nursery B. Kwa hiyo from nursery B tena tunazalisha ile mbegu ndani ya miezi 6, 7 hadi 8. From miezi 6, 7 hadi 8 ile mbegu inaweza ikafaa kabisa kwa ajili ya kupandia mua wa commercial.
Mbegu aina mbalimbali zaidi ya 26 zipo katika shamba hili, ambapo wataalamu kutoka taasisi husika wameshirikishwa katika maandalizi ya shamba.
Kuna kitu anaita variety study. Ukishapata hizi variety nyingi unatakiwa uzisome, ambayo variety evaluation au study inachukua muda mrefu, miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo ya nyuma since 2017, 2018 tunafanya hizi variety study. From 2019, 2020 tukapata aina 6 tu za variety ambazo tunaweza tukazipanda kwa ajili ya commercial.
Tukishamaliza kulima kwa mifumo inayotakikana mpaka ardhi iwe imelainika vya kutosha, ndipo pale tunapoanza kupanda. Na shamba letu hili tunategemea liwe na hekta kwa kuanzia hekta 280. Hizi hekta 280 zitakapokuwa zimefanikiwa, basi itatupa uwezo wa kuamua kuendeleza sehemu nyingine ambayo bado tunayo ardhi inayofaa kwa kilimo hiki.
Pamoja na upandaji miche, maji ni muhimu sana, ambapo teknolojia ya hali ya juu katika umwagiliaji inatumika hapa, kuanzia kwenye upatikanaji, uhifadhi wa maji na hata umwagiliaji pamoja na mbolea, ikiwa ni teknolojia ya umwagiliaji wa matone, huku chanzo cha upatikanaji maji hayo ni Mto Wami.
Zone 7 sisi tuna tofautiana na zoni nyingine, zone 1 mpaka zone 6 wao wanatumia unyeshaji wa matone, lakini sisi tunatumia unyeshaji wa kutumia center pivot ambao ni unyeshaji wa juu. Maji yanashuka kwenye ardhi kama vile maji ya mvua.
Maji yanasafiri kutoka kwenye mto Wami mpaka kwenye bwawa kubwa la kuhifadhia maji ambako ndo umwagiliaji unapokuwa unaanza. Maji yakifika katika pump station namba 3, hatua za awali za uchujaji wa maji unafanyika. Hapa tuna mitungi mikubwa hii ya kwenye pump station ya maji ambako uchujaji wa awali unafanyika. Baada ya hapo maji yanaenda shambani. Pia kabla hajaingia kumwagilia miwa, uchujaji wa mara ya mwisho na mara ya pili unafanyika, then tunamwagilia miwa. Bagamoyo Sugar tunatumia umwagiliaji wa matone, tunaita subsurface drip irrigation.
Pamoja na umwagiliaji huu kutumia maji machache, lakini pia kutunza mazingira, bado upungufu wa maji upo, kwani mahitaji ya maji bado ni makubwa.
Chanzo pekee cha mto Wami kama chanzo mama hakitoshelezi kwa ajili ya umwagiliaji wa mashamba yote tuliyokuwa nayo. Hivyo basi, kwa sasa tuna eneo jingine ambao ni chanzo kingine cha maji ni bwawa la asili ambalo tumelitengeneza na kuliboresha kutufaidisha sisi kama kampuni kutumia yale maji kipindi tu ambacho mto Wami kunakuwa na upungufu wa maji. Mara nyingi miezi ya kiangazi kuanzia mwezi wa 9, wa 10 na wa 11, Maji tiririka ya mtoni, sisi tukiwa kama watumiaji wa mwisho, yanakuwa pungufu sana, hajitoshelezi kwa ajili ya kumwagilia mimea yetu. Hivyo basi tumetengeneza miundombinu maalum ya kuweza kuyatumia hayo maji ya bwawa jingine kubwa ambalo yatasaidia kumwagilia katika kipindi ambacho mto Wami unakopo hakuna maji yanatosheleza.
System tunayotumia ni Growsphere ambayo iko modified kwenye umwagiliaji. Tunaweza tukaingiza mashamba yetu yote kwenye system, alafu tukaanzisha system na mashamba yakaenda maji. Kwa kazi tunafanya kubwa ni kumaintain system yetu, kuhakikisha kwamba inakuwa salama. Tunahakikisha kwamba mmea unapata maji yale yanayohitajika, tunahakikisha mbolea inaenda ile inayohitajika mashambani.
Miwa hii ikisha komaa huwa tayari kwa kuvunwa, na hapa meneja uvunaji Jeremia Mponzi anatueleza.
Kwa kawaida Bagamoyo Sugar tuna uvunaji wa aina mbili. Tuna mechanical ambazo mnaona chopa zinavuna hizo, alafu tuna manual harvesting system ambapo wafanyakazi wale pale wanaonekana wanavuna kwa mikono. Kwa hiyo nishapata ile DRD, naangalia mechanical inahitajika tani ngapi, manual inahitajika tani ngapi. Nikishajiridhisha huko ndo nagawanya sasa, mechanical nivune kiasi tani kadhaa, manual nivune tani kadhaa. Hizo tani zinatokana na hectares ambazo zipo kwa siku hiyo.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyoona hapa tuko kiwandani, lakini hapa tulipo sasa hivi shughuli inayoendelea ni uvunaji wa miwa hii. Hapa hakuna kulala usiku na mchana, shughuli za kuvuna miwa zinaendelea. Uvunaji katika shamba hili ni wa aina mbili. Moja ni kwa kutumia mashine maalum ijulikanayo kama chopa, lakini pia uvunaji wa mikono ambapo mashine huvuna tani 70 kwa saa.
Chopa yetu ambayo tupo nayo inavuna mua ambao tayari umeshachomwa. Na kwa nini tunachoma mua? Tunachoma mua ili kupunguza uchafu ambao unaweza ukaenda ukapunguza ubora wa juisi kiwandani, na ili mua wetu uwe msafi. Chopa yetu tunaweza kuvuna kwa takribani kwa lisali moja tani isiyopungua 70, lakini tunaweza kujaza kikapu kimoja kwa dakika zisizopungua 13. Mbele yetu tuna vikapu viwili ambavyo sio kikapu moja kina tani 8. Kwa hiyo tunaweza kuvuna tani 16 kwa dakika 13. Tukishakuwa tumevuna mua, umeshakuja hapa loading point yetu ndio hii ambayo tunapakilia mua. Tunapakia mua kwa kikapu kimoja kwa kutumia dakika 3. Kwa hiyo kwa vikapu viwili tutatumia dakika 6. Kutoka kuvuna dakika 13, kwa hiyo ndani ya dakika 22 tutakuwa tumeshapakia tani 8 kwenye tipa moja. Tipa yetu iliyopo mbele yetu inapakia tani zisizopungua 30. Tukiachana na chopa ambao ni Ken Harvester, lakini vile vile tunavuna mua ambao umeshakatwa toka asubuhi na wakataji kwa maana ya manyo keni, lakini mua huu usiku huu unasombwa na grab loader, ambazo tuna grab loader za aina mbili shambani. Tuna grab loader 04 na 05 ambazo tunaziita kitaalamu ni 2254 ambazo ni kampuni ya John Deere. Hizi zinapakia mua kwa kutumia kifaa kinachoitwa belt tractor.
Changamoto shambani katika upandaji, umwagiliaji na hata uvunaji hazikosekani.
Ukiangalia hili shamba la Bagamoyo Sugar limepakana karibu kabisa na mbuga ya Saadani. Kwa hiyo mara nyingi, mara kadhaa kuna uvamizi wa wanyama ambao wanatoka Saadani wanakuja kwenye shamba letu na kusababisha uharibifu.
Mto Wami ni mto ambao unakuwa unapatikana maji kipindi chote cha mvua, lakini kipindi ambacho cha kiangazi una tabia ya kupungua sana kina na ile flow ya maji.
Kuna mazingira, kwa maana tunaweza tukavuna kwenye mazingira ya mvua. Kwa hiyo kuna muda unapata changamoto ya ucheleweshwaji wa mua kufika kwa wakati kiwandani.
Miwa hii hupakiwa na kusafirishwa hadi kiwandani tayari kwa maandalizi ya kutengeneza sukari, ambapo magari yameandaliwa kwa ajili ya kusafirisha miwa hii kwa kutumia madereva wazoefu.
Maximum kwa siku unaweza ukapiga tip 7 au siku ambayo kiwanda kimelani zaidi, kiwanda kinataka ukilishe zaidi, unapiga hadi tip 9.
Miwa hii ikishapokelewa hupitishwa kwenye mizani ya kisasa iliyopo kiwandani hapa, lakini pia watu wa ubora nao hujiridhisha na ubora kabla ya kuanza uchakataji, ambapo maabara maalum imetengwa ili kupima ubora wa miwa toka inapotoka shambani.
Kabla shamba hatujaamua kwamba shamba fulani tuvune, maabara tunaenda shamba kuassess mua, physical assessment. Baada ya hapo tunachukua sample kule, tunakuja kupima ule mua kwamba kuona kwamba kweli una ubora ambao unafaa kwa ajili ya kuzalisha sukari.
Kwa baada ya kuwa tumepima, tumejiridhisha, tunawapa go ahead watu wa shamba, okay, mnaweza mkavuna huu mua. Lakini pia baada ya mua kuwa ukishaanza kusagwa sasa, tunapima mua upande wa mill section. Kwa kwenye hatua zote za ukamuaji tunapima each stage kujua sifa ya juisi inayotoka na maganda yanayoenda kuzalisha umeme. Kwa hiyo ile juisi tulikuwa tunaleta process pia tunafanyaje, tunaipima. Upande wa final product ambao ni sukari sasa, kazi yetu ni kupima ile sukari kabla haijapakiwa kwamba ina ubora ambao unatakiwa kulingana na standards za kwetu na TBS standard.
Na baadaye miwa hii huingizwa moja kwa moja katika eneo la kuchakata baada ya wataalamu wa viwango kutupia jicho kwa kila hatua, kama ambavyo anatueleza mhandisi wa ukamuaji,
Katika eneo hili tunapokea mua kutoka shambani ambapo process ya ukamuaji inafanyika hapa. Baada ya kufanya process ya ukamuaji, tunapata juice ambayo tunawapelekea kitengo kingine cha processing ambacho tunafanya uzalishaji wa sukari. Katika kitengo hichi tunahakikisha sukari yote ambayo ipo kwenye mua kutoka shamba tunaitoa hapa kwa ajili ya hatua nyingine ya uzalishaji wa sukari. Lakini pia katika kitengo hichi tunahakikisha maganda yaliyobaki yanaenda kwenye section nyingine kwa ajili ya uzalishaji wa umeme.
ambao unatumika kiwandani na hata mwingine hupelekwa TANESCO.
Tunazalisha umeme kwa kutumia steam. Steam ni mvuke ambao unakuwa na temperature kubwa na vile vile unakuwa na pressure kubwa. Na huo mvuke tunaupata kutoka kwenye baada ya kuchoma bagasse. Bagasse ni mabaki ya mua baada ya kusaga.
Sukari hii ikishazalishwa hufungashwa katika vifungashio vya ujazo mbalimbali na baadaye hupelekwa kwenye ghala la kuhifadhia tayari kwa kuingia sokoni.
Hapa ni sehemu ambayo inazalisha sukari ya 150 gramu pamoja na 350 gramu pamoja na kilo 1. Sukari hizo zikishazalishwa zinapakiwa katika mifuko, zikishawekwa katika mifuko zinakuja katika ushonaji. Zikishatoka ushonaji tayari wanashona kwa ajili ya kupeleka godown kwa ajili ya kuhifadhiwa.
Mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia wakati tunaipokea hii sukari, kwanza ni lazima kuminimize damage, mipasuko ya mifuko, na iende kwa wateja katika hali ambayo ni nzuri.
Nao wataalamu wanaopika sukari hii wakatoa wito kwa watumiaji wa sukari ya Azam Bagamoyo.
Sukari yetu ni bora kwa sababu inazalishwa kutoka kwenye mua original kabisa ambao tumeulima hapa, usiochanganywa na kitu kingine chochote. Kwa hiyo watumiaji wanapotumia sukari hii wanatumia kitu tunaita ni natural ambacho kimelimwa hapa na kuzalishwa hapa bila kuchanganyika na chemical ya aina yoyote.
Tukumbuke tu kiwanda hiki cha sukari kimetoa ajira nyingi sana, na sifa mojawapo ya kiwanda hiki ni kuajiri wataalamu wasomi kutoka vyuo mbalimbali ikiwemo chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA ambao nao ni washirika wao.
Kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine, sisi kwetu tunaona ni wanafunzi ambao ni sahihi kwetu zaidi, kwa sababu kwa asilimia kubwa ya kiwanda cha sukari tunategemea uzalishaji wa miwa. Huu ni upande wa kilimo, na ardhi yetu ina mahitaji mengi, inahitaji utaalamu mwingi kwa sababu ni ardhi ambayo ina chumvi, tupo karibu na bahari, lakini pia maji. Kwa hiyo tunapopata wanafunzi ambao wanatoka vyuo ambavyo vimespecialize katika kilimo, kwetu sisi ni faida.
Ni kuwapongeza Azam na Bakhresa Group kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika maeneo mbalimbali, lakini kwa kwetu sisi eneo linalohusiana na kilimo kwa maana ya Bagamoyo Sugar Company na kile kiwanja cha kuzalisha maji na juice.
Teknolojia ya uhandisi tunayoitoa pale inatutengeneza sisi kuwa wataalamu kwenye kusaidia kampuni kama Bagamoyo Sugar kujiendesha katika mifumo ya uandaji wa mashamba, katika mifumo ya umwagiliaji pamoja na uvunaji na hata kiwandani kwa ujumla.
Kwa hiyo ni vizuri kusoma hiyo fani ya engineering kama mwanamke kwa sababu inakuwa inakukuza kiuchumi.
Mbali na ajira, wako wanafunzi waliokuja kujifunza kwa muda, hususan elimu kwa vitendo, huku ndoto yao ni kuhakikisha wanakamilisha masomo, lakini pia wapo walio chuoni nao wakijifua kuingia kwenye ushindani.
Napenda kuwashukuru sana uongozi wote wa SUA ambao umetuwezesha sisi wanafunzi kupata elimu kwa vitendo kwa takriban miezi miwili. Hivyo basi, nipende sana kuwashukuru uongozi wa chuo kuongeza idadi ya kuwaleta wanafunzi katika hizi taasisi ambazo kwa sasa zinaendelea. Ukiangalia kwa mfano Bagamoyo ni taasisi ambayo sasa inafanya na uzalishaji wa miwa ni tofauti sana na taasisi nyingine.
Kwa miaka 5 mbele nitakuwa nimefanikiwa katika kilimo, maana kwa upande wa degree hizi za kilimo inaweza kukusaidia kama kijana kuweza kujiajiri ama kuajiriwa na serikali. Ni kitu ambacho kinahitajika katika jamii, ni kitu ambacho una uwezo wa kuzalisha wewe kama wewe, lakini pia hata ukiajiriwa inakuwa ni sahihi pia.
Ulinzi na usalama ni kitu muhimu sana katika kiwanda hiki cha sukari kutokana na mazingira ya kiwanda na uwekezaji uliowekwa. Lakini pia afya, usalama na mazingira ya wafanyakazi nao ni muhimu.
Ni kuhakikisha napanga taratibu za kuhakikisha maeneo yote yanakuwa salama kwa maana ya mali za kampuni na mali za raia, na pia kuhakikisha hata vijiji jirani vilivyotuzunguka raia wake nao wanakuwa salama, kwa sababu kati ya wafanyakazi walio wengi hapa wanatoka kwenye vijiji jirani.
Kwa Azam Bagamoyo Sugar, usalama wa wafanyakazi umezingatiwa kwa ubora wa hali ya juu.
Tumetengeneza sheria mbalimbali, tumetengeneza taratibu mbalimbali, tuna sera mbalimbali ambazo zinatufanya sisi tuhakikishe watu wetu wanakuwa salama. Sera mojawapo ni sera ya afya na usalama. Kwa hiyo sera ya afya na usalama, mwajiri anajigamba kwenye sera ya afya na usalama, ana uwezo wa kuhakikisha watu wanaingia salama na wanatoka salama eneo la kazi. Kwa mantiki hiyo, sera ile inamuelekeza mwajiri kumpa mfanyakazi vifaa kinga, kwa maana kuanzia kofia ngumu ambayo itamlinda yule mtu akiwa katika eneo la kazi, ikitokea aidha ameangukiwa na kitu kizito au ameanguka kichwa kikapiga sehemu, maana yake uhakika wa usalama wake unakuwa uko wa hali ya juu. Lakini namba mbili ni kuhakikisha tunawapa vifaa ambavyo vinawakinga macho yao, kwa maana tunatoa miwani kwa watu wetu wote ambao wanaingia, kwa sababu uzalishaji wa sukari unaendana sambamba na uzalishaji wa umeme. Kwenye uzalishaji wa umeme tunazalisha vitu vinaitwa bagasse, chembe chembe zinazotokana na mua ambazo zinaunguzwa zinakuja kuzalisha umeme. Zile chembe chembe muda mwingine zinapeperuka na hewa zinasambaa. Kwa hiyo mtu asipokuwa na miwani anakuwa katika hatari sana ya kuharibu macho yake. Sisi Bagamoyo Sugar tunamhakikishia mfanyakazi wetu kwa kumpa miwani inayomkinga. Jambo lingine, tunawapa watu maski, kwa maana ya sukari inazalisha vumbi jingi, inazalisha moshi mwingi. Kwa katika maeneo yetu ya kazi watu watakuwa na maski kwa ajili ya kukinga mifumo yao ya hewa.
Mojawapo ya mkakati wa kiwanda hiki cha sukari cha Azam Bagamoyo ni kuwawezesha wananchi, ambapo mpango maalum wa kuwawezesha wakulima unaendelea.
Kwa programu hii tuliyoanza nayo ya kwanza, tulitarajia kupata 20% pamoja na uwekezaji wa kiwanda, lakini tulitegemea 20% ya malighafi itoke katika wakulima wa nje. Na kwa kufanya hayo tulishirikisha bodi ya sukari ambaye ndiye regulator pamoja na watu wa bonde ambao ni wa Miruvu Basin kwa ajili ya kuona ni namna gani tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha huu mradi una take off na unaweza kuleta tija kwa wananchi wanaozunguka kiwanda kile.
Lakini haya yote yamechangia na uwezeshaji kutoka kwa taasisi kubwa ikiwemo Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB.
Sasa hivi leo tunakiona, tunajivunia kinaweza kuzalisha sukari, kinaitwa Bagamoyo Sugar. Tumetoa pale sisi mtaji takriban 26%. Mojawapo ya malengo tuliyopewa ni kutoa mitaji katika sekta hii, lakini pia ni kukuza sekta ya kilimo. Na viwanda hivi vinapozalisha, kwa mfano Bagamoyo Sugar imeajiri pale takriban Watanzania zaidi ya 1500. Hii yote ni ajira ambazo zimekuwa zimewekwa. Kwa hiyo unaweza kaanza kuona kwamba wakati mwingine sisi kama taasisi ya maendeleo ambayo ni ya serikali, nia mojawapo ni kuona Watanzania wanapata ajira, Watanzania wanapata maisha yaliyo bora zaidi, na hata watu wanaozunguka eneo lile la Bagamoyo Sugar Kuna arrangement ambayo tutakwenda kuingia na Bagamoyo Sugar ya contract farming au outgrower scheme farming. Hawa watu wanaozunguka pale waweze kulima, wana uhakika wa kupata soko la kuuzia miwa yao, na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tutaweza kuwapatia mitaji ili walime, kwa sababu sasa wana soko la uhakika ambalo ni Bagamoyo Sugar. Kwanza kabisa tunamshukuru sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mtaji, kutuongezea mtaji. Lakini pili, niwaambie tu Watanzania, Mheshimiwa Rais yeye katika maisha yake au katika uongozi wake amejifafanua kwamba anataka kuweza kutransform uchumi wa nchi yetu kupitia katika sekta ya kilimo.
Mikakati mbalimbali imepangwa kuhakikisha kiwanda hiki kinakuwa, lakini pia uzalishaji unaongezeka.
Ikiwa tatizo la changamoto ya maji imetatuliwa, tuna mpango wa kulima hekta 6,000 katika eneo hili.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu makampuni haya yanasifika sana kwa teknolojia ya hali ya juu. Leo hii tuko hapa Bagamoyo Sugar. Eneo hili ni kubwa na la kisasa, lakini pia teknolojia inayotumika hapa ni ya hali ya juu. Endelea kutufuatilia.
Katika kitengo cha uzalishaji na uchakataji ni kitengo mama katika uzalishaji wa sukari, kwa maana hatua ya awali ambayo tunaifanya katika kitengo chetu kwanza ni kupokea juisi kutoka kitengo cha mili, ambapo sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaibadilisha ile juisi kwenda kwenye chembechembe za sukari. Kwa hiyo hatua ya awali kabla ya yote ni kwanza kuhakikisha kwamba tunafanya hygienic ya ile juisi yetu, kwa sababu juisi inapokuja upande wetu wa process inakuja kama ilivyo, manake mua unasagwa kutoka kitengo cha usagaji, inakuja ikiwa katika hali ambayo si katika hali ya kuzalisha sukari. Kwa maana hatua ambayo sisi tunatakiwa tuifanye ni kuhakikisha kwamba tunaisafisha ile juisi yetu, then baada ya hapo sasa ile juisi safi ndio ambayo itaendelea na mchakato kwa ajili ya uzalishaji wa chembechembe za sukari. Kwa hiyo katika kitengo chetu tunazo heaters ambazo ndizo zinazopokea juisi kwa awamu ya kwanza kwa ajili ya kuchemsha ile juisi ili tuue bacteria ambayo ni bakteria shambulizi wa sucrose ambayo iko ndani ya juisi, ambayo hiyo sucrose ndio ambayo tunai target sisi kama wazalishaji kwa ajili ya kuibadilisha na kwenda kutengeneza chembechembe za sukari. Baada ya kutoka kwenye heater ambayo ni clear juice heater, tunaipitisha tena juisi yetu kwenye evaporators. Tunazo set of evaporators ambazo ziko 5. Kazi ya evaporator, kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaondoa kiwango cha maji ambacho kipo ndani ya juisi. Kwa hiyo inabadilika sasa, badala ya kutokuitwa tena juisi, inabadilika tunaita sasa syrup. Maanake ni juisi ile nzito ambayo inakuwa na kiwango kidogo sana cha maji. Baada ya hapo tunaipeleka juisi yetu katika hatua nyingine ya kufanya pan boiling. Pan flow sasa ndio eneo ambalo tunaenda kutengeneza zile crystal ama chembe chembe za sukari. Tunafungasha sukari ya kilo 25, lakini pia tunafungasha sukari ya kilo 50 na kilo 5.
Mtazamaji wa Fahari Yetu, kama unavyofahamu, katika kipengele hiki cha mfano wa kuigwa tunamwangalia ni nani ambaye mfano wa kuigwa katika jamii, lakini pia katika makampuni haya ya Bakhresa. Sasa leo hapa Bagamoyo Sugar, nani mfano wa kuigwa? Hussein Sufiani, mkurugenzi wa Azam Bagamoyo Sugar, lakini pia mkuu wa kitengo cha uhusiano makampuni ya Bakhresa, ndio mfano wetu wa kuigwa kwa leo. Juhudi na maarifa yake katika kusimamia mradi wa sukari wa Bagamoyo pia zimefanya mradi huu kusifika ndani na nje ya Tanzania.
Moja ya vitu ambavyo vinanipa faraja ni kuona kwamba nimekuwa ni sehemu ya mafanikio ya kampuni hii. Ukiangalia katika sehemu kubwa ya makampuni mapya na projekti mpya na shughuli nyingi zinazofanyika hapa kwetu, na mimi nimeshiriki kwa njia moja ama nyingine. Pale ninapoziona kwamba zimefanikiwa, basi huwa zinanipa faraja kubwa.
Naye Said Nassor, naibu mkurugenzi mkuu wa Azam Bagamoyo Sugar, naye ni mojawapo aliochangia katika kuhakikisha mradi huu wa Bagamoyo unapiga hatua, naye pia ndo mfano wetu wa kuigwa.
Na jukumu langu mimi kubwa ni kuhakikisha huu mradi unafanikiwa kwa 100% ili iongeze imani kwa wamiliki wa kiwanda hichi kuinvesti katika sehemu nyingine, katika kilimo kingine kama cha michikichi au alizeti tofauti na miwa.
Basi hadi kufikia hapo ndo tumekamilisha kipindi hiki cha Fahari Yetu kwa leo. Kumbuka leo tulikuwa hapa Bagamoyo Sugar Limited, kiwanda cha kuzalisha sukari cha Bagamoyo, lakini nacho pia kiko katika makampuni haya ya Bakhresa. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki, jina langu ni Rehema Salim. Shukrani sana, lakini usisahau kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii @officialBakhresaGroup. Asanteni.